Mambo eleweki.
Ile inavyokuwaje kwenye mambo ya usajili unavyoona?
Usajili wamezingua, hawajafanya poa sana. Yaki huu ni mwingi hivyo mastori kibao eleweki.
Sijaelewa bado. Yaani kwenye mambo ya usajili bwana, Simba sajili sijui
Bwana.
Simba ya.
nani kafanyaje bwana, oa
Ah, mchumba.
Ni kweli.
yaani bado
Waje mchumba.
Ni kweli.
Da, mtoto
oa
Ni kweli.
kautaka huyu.
vipi tena?
Vipi tena? Wewe watu elewi kataka nini?
Nani kautaka?
Pia jamaa hapo wewe
Kataka nini?
Nani kitambo?
unapatia huyo. Mimi nakwambia kitambo jamaa.
Kataka nini?
Oa kafanyaje?
Kataka nini? Oya.
Fresh mambo kabisa. Unaambiwa jamaa alichukua mshikaji wa msela, kwa hiyo da, wewe acha tu, au sio watu bwana.
Au sio?
Naye kaliwa pale, kaliwa nakwambia kaliwa tayari.
Akawa kautaka. Ah, sio.
Mimi
Nimepima vipimo vyote, nimefanya full blood picture. Malaria uko negative, maanake hauna. UTI pia hauna. Ila shida ipo moja tu, wala mimba hauna. Shida ipo moja tu, nimepima na kipimo kikubwa HIV. HIV nimesoma positive.
Unamaanisha nimeathirika?
Relax, wala si shida sana.
Nitampona kweli leo?
Wewe mke wangu. Rudi hapa. Sogea hapo, unaogopa nini sasa? Hivi hii ndio tabia uliofundishwa mkoleni, kwamba kukutana mume wako unampita bila kumsalimia?
Lakini mbona unanifanyia hivyo?
Kwa hiyo nimekufanyia kitu gani? Wewe ni mke wangu, si unajua hilo.
Kumbuka lakini mimi ni mwanaume mwenzio. Ndugu yangu, adhabu ulionipa inatosha, na nakuahidi nitakuwa balozi mzuri kwa vijana wenzangu wenye tabia kama ya kwangu.
Nimeachana mpaka na mke wangu kwa sababu yako wewe hapo. Hivyo basi, kwenye huu mtaa naomba uondoke, upotee kabisa. Kwa sababu ninapoendelea kukuonaona wewe unanifanya unanitia hasira, nitakuja kufanya kitu kibaya zaidi ya hicho nilichokufanyia. Usiniwekee sura ya huruma. Unaelewa? Naomba upotee kwenye huu mtaa kijana. Usije ukanipa lawama. Na pia usije ukasahau nina video yako ya kila ambacho nilifanya na wewe.
Sawa kaka, nitafanya hivyo.
Alafu nishakuzuia mimi kuniita kaka. Mimi ni kakako?
Mume wangu,
Sijakusikia. Mimi ni nani?
mume wangu.
Narudia tena kama nilivyoongea mwanzo. Nina video zako kwa kila ambacho wewe ulifanya na mimi. Ukiniletea ujinga nitaiposti kwenye mitandao, kila mtu aone kwamba wewe sio mwanaume uliyekamilika, kwamba tushakutoa malinda tayari. Tunaona mpaka hapo. Sasa nilichokuambia ndio kile kile unatakiwa kufanya. Sitaki kukuona kwenye huu mtaa. Naomba upotee. Tofauti na hapo nitaendelea kukutumia kama mke wangu. Mimi si mumeo. Si ndio?
Tafadhali kaka, usinifanyie.
Mimi usiniite kaka, weka sana ongea, usije ukanitia hasira hapa.
Kaka, najua kweli mimi ni mkosefu, lakini kitendo ulichonifanyia hata Mwenyezi Mungu hapendi. Na kuomba umwachie Mwenyezi Mungu ndo atanihukumu.
Ili nisiendelee kukufanyia hivyo tena, unatakiwa upotee kwenye huu mtaa. La sivyo, nikijisikia hamu, basi lazima nikutumie.
Idris.
Tunu, kila nikikuona nijisikia kama dunia imesimama na kunipa nafasi kidogo ili nikutazame vizuri. Tabasamu lako linanifanya niamini kwamba kuna upendo wa kweli kwenye hii dunia, na macho yako huwa yananipeleka mbali sana kwenye ndoto nzuri. Ningependa kuwa sababu ya furaha yako kila siku, kwa maana uwepo wako unanifanya niamini kwenye upendo wa dhati. Ukiwa karibu yangu najiona ni mtu mwenye bahati kuliko watu wote wa dunia hii.
Naomba unikumbatie tena, unikumbatie milele. Nakupenda.
Nakupenda zaidi.
Lakini ndio hapa hapa mimi nimekuja. Yule mganga alikuwepo hapa hapa. Sasa leo
Ibilisi alinipanda, sijui ningefanya nini. Nijikuta najitetea sababu mpaka kinoni. Ila fande sio kwamba nauza mimi mwenyewe nauziwa, ila kosa.
njoo mjomba. Hivi hapa si panakuwaga na mganga mjomba?
Mganga? Maeneo yote haya hamna hapa mganga ambaye anakaa porini.
Mimi nilikuja hapa na nilimkuta mganga, nimefanya naye mazungumzo.
Mganga ninayemjua mimi ni Dr. Musa na anakaa huko mjini. Anko hapa umepigwa.
Sijapigwa hapa, si panakuwaga na mganga ambaye anafanya tiba zake hapa.
Hapa mjomba, hapa hamna mganga. Hapa umepigwa. Kama kuingiza ushaingizwa town. Ibilisi alinipanda, sijui ningefanya nini.
Ama kweli usilale mlango wazi kwa bahati ya mwenzako. Na kweli nimeamini maji hayawezi kubebeka kwenye kitenga. Hapa tu nirudishe mpira kwa kipa.
Idris, sasa kwani hujasema mapema kama unanipenda?
Kwa sababu niliogopa.
Ulikuwa unaogopa nini?
Ilikuwa ni mapema mno, na hata hivyo wahenga anasema jambo zuri huwa hahitaji haraka.
Ni kweli.
Lakini nikuulize swali,
Uliza.
vipi kuhusu mumeo?
Hata usijali kuhusiana na yeye, kwa sababu nimeshafanya maamuzi sahihi na kufuata moyo wangu. Vipi kuhusu wewe?
Hata mimi pia hivyo hivyo nimeamua kufuata moyo wangu. Kwa sasa sipo naye tena.
Inakuwaje hii? Kwa nini tunafanya vitu ambavyo vinafanana?
Unataka kuniambia mioyo yetu ilikuwa inaongea muda mrefu?
Kwa sababu tunapendana. Tunu, naomba nitazame. Wewe ni mzuri sana. Pia naomba nitike kusema kwa nakupenda.
Nitakutii. Si kwa sababu ya hofu, bali ni kwa sababu ya moyo wangu unaoheshimu na uhalali wako ndani yangu. Niko tayari kukusikiliza hata ukiwa kimya. Maana kwangu pumzi yako ni somo, na chozi lako ni maombi, na tabasamu lako ni ahadi yangu ya kesho. Nakupenda.
Nashukuru kusikia hilo.
Vipi tena?
Vipi tena? Watu kataka nini?
Jamaa
Kataka nini?
Nani kitambo?
Nakwambia kitambo.
Kataka nini?
Ee Mwenyezi Mungu, najua hatuna mamlaka ya kujihukumu, lakini kwa aibu hii ninayoipata, naomba niwe kimbilio kwako. Pia naomba unisamehe.
Kwa jina naitwa Masha Burhani. Kwenye tamthilia ya Uchungu nimecheza kama Tunu. Naomba nitoe shukrani zenu kwa kutufuatilia tangu mwanzo wa tamthilia yetu mpaka mwisho. Pia tunahitaji sana komenti zenu, maana komenti zenu ndo zinatufanya sisi tujue wapi tulikosea ili tuweze kujirekebisha na kuwaletea kazi nzuri zaidi. Mwisho wa tamthilia hii ndio mwanzo wa tamthilia nyingine nzuri zaidi. Nawapenda sana.
Kwa majina naitwa Mansa Bakari Juma. Kwenye tamthilia ya Uchungu nimecheza kama Mansa. Napenda niwashukuru wa Tanzania tuliyekuwa sambamba mwanzo wa tamthilia yetu. Kwanza niwashukuru sana na Mungu azidi kuwalinda pia. Lakini pia msisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya Masha Burhani. Ulivyotazama sinema yetu, basi tunapenda sana kutoa makosa yetu. Mkitoa makosa yetu, sisi tunapata kujifunza zaidi na kuelimika zaidi. Nguchuvila, Director ayenjeje chino ntani cha kunoa. Mmakonde wangu iye nipwawe mnaonaje?
Mohamed Fundi ndani ya katikati hapo Tanzania. Mzee Mohamed Fundi director. Habari yako bwana, mimi nikwambie endelea kwenye library yako, waambie kabisa kwamba wadogo zako tupo kazini na tunahitaji kufanya vizuri zaidi. Wasalimie pande za Mbamba Bay huko.
Kwa majina naitwa Idris Adinani Nantema. Kwenye tamthilia ya Uchungu nimecheza kama Idris. Pia mimi nimehusika kwenye upande wa cameraman, ni director, pia ni editor. Kwanza tunawashukuru Watanzania wote ambao wamefuatilia tamthilia hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na pia ningependa kutoa ombi kwamba mzidi kutusupport na kusubscribe channel yetu, na pia mtupe comment ambazo zitatujenga, comment zenu ambazo zitaweza kutufunza ili kufanya kazi nzuri zaidi. Na pia ninawaomba msiache kutufuatilia, kwa maana mwisho wa tamthilia hii ni mwanzo wa tamthilia nyingine nzuri zaidi. Kwa hiyo tunategemea komenti zenu kupitia hii tamthilia tulioifanya, ili nini tuboreshe na kitu gani tukiongeze na kitu gani tukipunguze. Nataka kusema kwamba tunawapenda sana.